Ninamshukuru Mungu kwa afya yako. Ninamshukuru Mungu kwa kuendelea kukufanya kuwa kiongozi wetu. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuendelea kukupa tabasamu na kuendelea kuwa na upendo na Watanzania. Hii ni maalumu kabisa kwako mama yetu, kutoka kwangu ninayeamini ndani yako, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwangu mimi, kwa mwaka 2023 umeufanya kuwa bora kwa Watanzania. Umefanya mengi ambayo hata asiyetaka kuona bado aliyaona. Mama, tunashukuru kwa uwepo wako na tunashukuru kwa uongozi wako ulio na utu, unaojali na wenye kuwaza maendeleo kwa watu wako. Ni wewe ndiye uliyeleta viongozi wakubwa kuja kutembelea nchi hii. Ulionyesha kwa vitendo namna diplomasia ya nchi inatakiwa kuwa kwa ushirikiano na mataifa mengine. Ziara zile za viongozi wakubwa wa nchi zao kuja nchini kwetu zimekuwa na manufaa kwetu, si tu kwa kuimarisha urafiki, bali kufungua milango ya kibiashara baina ya Tanzania na mataifa hayo. Watanzania sasa wamerahisishiwa kufanya biashara na mataifa ya nje. Mwaka 2023 kwa wanahabari hasa wanaotengeneza maudhui mtandaoni hawatokaa kuacha kukushukuru, kwani serikali yako iliondoa malipo kwa watengenezaji wa maudhui mtandaoni kutoka shilingi milioni 1 kwa mwaka mpaka shilingi 500,000 kwa mwaka kwa maudhui ya habari, huku maudhui yasiyo ya habari yakiondolewa gharama zote, yaani yakiwa ni bure kupandisha mtandaoni. Mama, wanakushukuru kwa hili. Mama, wakulima wa kushukuru kwa namna gani kwa mwaka 2023? Ni wewe ndio uliowapa pembejeo za zaidi ya shilingi bilioni 200 katika zao la korosho, lakini ni wewe ndiye ulioongeza mtaji kwa Benki ya Kilimo kutoka bilioni 60 kwenda bilioni 208. Ni wewe ndiye ulileta BBT na leo vijana wale wakiwa tayari wameanza uzalishaji. Mama, kwenye kilimo hawakudai. Ni nani asiyejua ulioyafanya kwenye elimu? Leo umeua kabisa ile second selection kwa watoto waliofaulu, na hili ni kutokana na ujenzi wa sekondari 302 za kata, ujenzi wa shule za sayansi za wasichana kwa mikoa yote 26 na ujenzi wa shule za msingi 444 nchi nzima. Na wakumbusha tu, haya yote yamefanywa kwa mwaka 2023. Kwa wewe usiye na kumbukumbu, naomba nikukumbushe haya. Mwaka 2023 Rais Samia ameshusha ndege mbili, moja ya abiria na moja ya mizigo, na kufanya shirika letu la ndege kuendelea kuimarika. Lakini amefufua meli mbili za Ziwa Victoria jijini Mwanza ya MV Mwanza na MV Umoja zinazokuja kuchechemua uchumi wa Ziwa Victoria. Usisahau marekebisho ya bandari ya Dar es Salaam. Rais wangu, wanamichezo hatutakaa tukusahau mchango wako kwa mwaka 2023. Ulituletea goli la mama kwenye klabu za ndani kwenye michuano ya kimataifa. Fedha zile zilisaidia sana vilabu vyetu, ilisaidia sana wachezaji wetu, mpaka viongozi wa mpira kupambania michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kuchaguliwa kuja Tanzania. Kama hiyo haitoshi, ukaamuru marekebisho ya viwanja vya michezo nchini. Kwa nini tusikushukuru uwepo wako kwa mwaka 2023? Tumeshuhudia bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere likianza majaribio. Hii ni ishara ya kukamilika kwa mradi huu chini yako. Zaidi ya asilimia 94 ni ishara kwamba sasa tunaelekea kumaliza maumivu ya matatizo ya umeme. Rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi nimeona nisiwe kama wale wasio na shukurani. Nimekuandikia haya ni kushukuru, sio tu kwa sababu ni wajibu wako kufanya, bali kwa kutimiza wajibu na kufanya yanayostahili kufanywa kwa mwaka 2023. Wapo viongozi hawatimizi wajibu, lakini wewe umehakikisha unatimiza. Asante kwa uwepo wako na uliyoyafanya mwaka 2023, na nikuombee Mungu akulinde, akupe afya njema kwa mwaka 2024. Ukawe mwaka mwema kwako na ukaipeleke mbele zaidi Tanzania yako. Mungu akuepushe na mabaya yote na wale watendayo mabaya. Amin.